ربنا يا ربنا ربنا يا ربنا ربنا يا ربنا.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi wakafa wa ala rasulina almustafa sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahabatihi almujtaba radiyallahu anhum ajma'in. Qala subhanahu wa ta'ala: ya ayuha alladhina amanu ittaqullaha waltanzur nafsum ma qaddamat lighad wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun. Tunamshukuru Allah jalla jalaluhu kutupatia fursa nyingine, na tunawakaribisheni kwa moyo mkunjufu katika ukumbusho wenu. Na ukumbusho wetu, tukiwa bado tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ni lazima tuwe na al-azima as-sadiqa wal-mubadaratu bil a'mal. Ni lazima tuwe na azma ya kweli na tuwe ni wenye kushindania katika kutekeleza amali. Ikiwa kabla ya kuingia Ramadhani tulikuwa katika hali ya uvivu kutekeleza amali, kwa mfano labda kutekeleza amali ya sala kwa jamaa katika msikiti, baada ya kusikia ukumbusho huu uwe sasa unaweka azma. Na taban mazungumzo yangu haya hayakuwa ni yenye kutojua yanayoendelea katika ulimwengu. Ni kwamba huenda sehemu nyingine, hapa kwetu Kenya kuna yale majimbo, zile kaunti 5 ambazo ziko katika lockdown, zimefungiwa. Kuna katika nchi nyingine vile vile kuna kufungiwa, na sehemu nyingine ipo hiyo, na kwamba misikiti vile vile imekuwa ni yenye kufungwa. Lakini kufungwa misikiti si kwamba swala ya jamaa imemalizika. Yani ikiwa una azma ya kweli na unakimbilia katika kushindania katika kutekeleza yaliyo mema, yaliyo mazuri, basi hii vile vile ni fursa ya kuweza kuweka sala ya jamaa katika nyumba zetu. Swali na mke wako, swali na mume wako, swali na watoto wako, swali na wazazi wako. Muiweke jamaa katika nyumba. Kwa wale wanaume ambao sehemu zao ziko wazi, basi wawe ni wenye kuswali katika misikiti isipokuwa kukiwa na udhuru wa kisheria. Msikiti uko mbali, kuna hatari ya kwenda pengine alfajiri na ishai. Hizi ni nyudhuru za kisheria. Kwa hivyo hapo utakuwa ni mwenye kutekeleza ile swala nyumbani. Na jaribu kukusanyeni. Na vile vile sala ya tarawehe isitupite kwa sababu ya misikiti. Baadhi ya sehemu na nchi misikiti imefungwa, kumelazimishwa misikiti ifungwe. Swala ya tarawehe bado inaweza kuswaliwa katika nyumba zetu, katika majumba yetu. Tuyabadilishe majumba yetu, ikiwa ni katika sitting room au katika chumba chako au katika chumba cha watoto, muweke sehemu ya kuweza kukutana, kuzungumza, tuzungumze na Mola wetu ndani ya majumba yetu. Kwa hivyo hakuna udhuru, isipokuwa tu uko peke yako nyumbani, utaswali peke yako, na Allah subhanahu wa ta'ala anajua fika nia yako. Innamal a'malu binniyat, hakika matendo yote yanazawadiwa, yanalipwa kulingana na nia. Nia yako wewe siku zote ulikuwa unaswali msikitini, msikiti uko karibu, msikiti umefungwa, hakuna njia ya kuendea msikiti, utaswali nyumbani. Lakini tuwe na azma na tuwe ni wenye kushindana katika khair, tuwe ni wenye kushindana katika khair. Khairi za ibada ya sala, khairi za kutoa, Kwa sababu huu vile vile ni msimu lilbadhli waljudi, huu ni msimu wa kuweza kushindana katika kutoa na ukarimu. Ni mwezi vile vile wa ihsan, ni mwezi vile vile wa ihsan. Kwa hivyo tuingie katika kutoa, kwa sababu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitoa kama vile upepo unaovuma kwa kasi. Kwa hivyo ni jambo ambalo ni muhimu, ni jambo ambalo ni muhimu, na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia ya kwamba hakuna siku inayowapambazukia waja isipokuwa kuna malaika wawili wanaopatiwa na Allah amri ya kuteremka, na mmoja wao anakuwa ni mwenye kusema, ewe Allah, ati munfiqan khalafa, mpatie mwenye kutoa ziada zaidi badala yake. Kwa hivyo kila mwenye kutoa anapata dua hii ya malaika, na yule mwenye kuzuia, Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam anasema, naye anasema malaika mwingine, Allahumma a'ti mumsikan talafa, ewe Allah mpatie mwenye kuzuia kuangamia na kupotea. Na utaona kila unapozuia mali yanapotea na hujui yameenda yametoka namna gani. Mbali na kwamba unazuia zaka, unazuia sadaka, lakini yanatoka katika rushwa na yanatoka katika njia nyingine, na huenda yale yanayotoka kwa rushwa ni nyingi zaidi kuliko kile ambacho ungetoa katika zaka na katika sadaka. Mpaka katika ukumbusho mwingine kutoka kwetu kusema subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.